Alhamdulillahi alwahidi alqahhar alaziz alghaffar mukawwiru al-layl ala an-nahar tadhkiratan liulil qulubi wal absar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, chukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia mimi kuwa hai na kunipa neema ya kuwa Muislamu bila kumwomba kwa rehema zake. Hii ni hisani kubwa ambayo sitoisahau katika maisha yangu. Ihsani ya kujikuta ni Muislamu, hii ni kheri na ni faraja sana. Alhamdulillah bi ni'mati lislam wa kafa bihi ni'ma. Lakini pili, nichukue nafasi hii adhim ya kumtakia rehma na amani za ziada zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani bila ya yeye nami singetambua kichache ninachokitambua katika Uislamu. Na Qur'ani itatuambia wala tansau fadla bainakum, tusisahau fadhila kati yetu. Mtu akikufadhili kwa jambo moja ama mawili, una haki ya kumshukuru na kuonesha hisani juu ya zile fadhila zake. Fadhila za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana. Mtume ametufundisha kheri, Mtume anatuombea dua, Mtume anatupenda. Vile namna anavyotupenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasi mapenzi yetu yote tukijumlisha, tulikilinganisha katika mzani, namna anavyotupenda nasi tunavyompenda, bila shaka mapenzi yake kwake yatakuwa ni makubwa kabisa. Kwa hiyo ni vyema kutoa zawadi za mara kwa mara za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo kidogo na kalmata wajiz na maneno mafupi na madogo. Maneno yangu ni yale yale ya kila leo, kuhadithia kidogo kuhusiana na ndugu zetu majini. Ama majini ni viumbe ambao kwa mamlaka waliokuwa nayo na kwa uwezo ambao wamepewa kama mtihani kwao, basi mara nyingine baadhi yao wanatumia mamlaka yao vibaya kwa kutusumbua sisi binadamu. Utatambuaje kwamba umepatwa na upepo mbaya, upepo wa majini? Miongoni mwa madhara yake ni mengi sana, yanafika hata 70 mpaka 100. Lakini ukiona ghafla unaanza kuwa na hofu iliyopitiliza, unakuwa muoga sana, ikiambatana na hisia kwamba unataka kufa sasa hivi, na mpaka unatoa wasia, mimi nakufa, na mpaka hasa ukiwa nyumbani kwako ndo hofu, khaifan yataraqab, hofu inazidi kuongezeka. Ukitoka nje ya nyumba kidogo unaona nafuu, na usiku ukizidi mwili unakusisimka, malaika yanakusimama, hofu. Basi mara nyingi hii ni dalili kubwa sana ya kuingiwa na jini. Jini anaingia katika mwili wako, anakuvaa, kisha ile kuingia kwake katika mwili wako ndo unaanza kuona hizi tafrani. Tafrani maanake hujihisi uko duniani au umekufa tena. Mara nyingine ni maana ya tafrani kuwehuka au kupayuka, unaanza kulia bila sababu, adna, hakuna chanzo, unalia tu, lakini unahisi dhiki. Na dhiki unahisi kifua ni kizito, kimejaa hewa nyingi, oksijeni hakuna, na unaona unavuta hewa nyingi afu inatoka kwa shida, mpaka wewe Toa shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasul, mpaka unasema makufa ni hivi na sidhani kwamba nitafika asubuhi. Na unakuwa mtihani mkubwa pale ambapo wallahi hujui ufanye nini na hujui kilichokupata. Ni wajibu ni kufahamishe, wala haufi. Anayekufa wala hata haagi namna hivyo. Anayekufa anaona kwa ainul yaqin, anaona ishara na hawezi kuwa na hofu ikaonekana na kwa watu pia. Anayekufa anajua kila kitu, lakini hupumbazika, hawezi kuwaambia watu kitu chochote. Lakini weye unahisi kila mtu unamwambia mimi nakufa, mtaa mzima. Ushawahi kuona mtu anakufa mtaa mzima, anaaga kwa shangazi yake, mimi nakufa jamani, ndo naondoka. Kifo huwa hakiji namna hiyo, na kifo si cha kuchezea mpaka kila mmoja aage anayemtaka. Innal mauta yati baghtatan, mauti huwa yanakuja ghafula. Mshairi wa Kiswahili asema umauti huja ghafula, wala hauna muhula, tahamaka la haula. Umauti huja ghafula, wala hauna muhula, hauna time, la haula, tahamaka la haula. Mshairi wa Kiswahili anasema hivyo. Ni kweli umauti unakuja ghafla, almaut yati baghtatan, umauti unakuja ghafla tu. Lakini hii ni hofu, na wallahi hofu ni katika mitihani mikubwa. Mwenyezi Mungu katika Suratu Baqara aliisema kwa kutaja aya hii, inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashshiri sabirin وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. La hawla wala quwwata illa billah. ولنبلونكم بشيء من الخوف. Wau ni qasam, inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur. Na hiyo wau ni tawqit, lam ni tawqit, nun ni tawqit, qadhaya ya ibtilaya, majaribio makubwa. Wallahi tutakupeni mitihani, tutakupeni mitihani kwa chochote kidogo tu. Akaanza kutanguliza mtihani wa hofu. Ni kweli wanateseka sana watu ambao anajihisi hofu ya hali ya juu, na hii hofu inatengeneza ndani yake kitu naitwa wasiwasi. Mtu anakuwa na wasiwasi mkubwa sana, na mtu huishi maisha ya dhiki. Na huu wasiwasi, hadith wala haraj, elezea mwanzo mpaka mwisho. Wallahi vijana wazuri wa kiume wamepatwa na wasiwasi, vijana wazuri wa kike wamepatwa na wasiwasi, kina mama watu wazima wamepatwa na wasiwasi. Ilianza hofu, mtu anakuwa anaogopa, basi hawezi enjoy. Yani mtihani wa hofu ni mkubwa, na ndio maana Mtume akakataza watu wasiwe wanahofishana. La yahillu almuslim au la yahillu lilmuslimin an yurawwi'a musliman, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si halali kwa Muislamu kumtishia, kumbabaisha, kumhofisha Muislamu mwenzi wake, kwa sababu hofu inatoa amani.
Inaondosha amani, inaondosha ladha ya maisha, kwa sababu mtu mwenye wasiwasi hata achoke vipi katika gari hawezi kupata usingizi, kwa sababu gari ikienda kidogo tu, ikiingia kwa shimo tayari tumbo linamwaka joto, anaona anakufa. Mpaka watu hawawezi kupanda pikipiki kwa sababu ya hofu ikiandamana na wasiwasi. Mimi siwezi kupanda pikipiki, naona kama tutadondoka. Haya, hivi sasa msimu wa hija tunakwenda kuhiji, tunapanda ndege. Ami huko hija itanishinda, naona hiyo ndege nikipanda mimi leo itadondoka. Utaishi namna gani? Utaishi namna gani? Hata kuoa mtu ana hofu, ami naona nitagombana na mke, nitampata mke mbaya. Basi akiwa ni mjamzito ndo kabisa kila siku ana wasiwasi, mimi naona kama hii mimba itaporomoka, yani anateseka. Pia vile vile mtu akiwa na hofu na wasiwasi, unaweza ukakuta uchafu mdogo tu unamsumbua. Asubuhi na jioni anafagia nyumba, anafagia mara tatu tatu, vumbi likiingia kidogo tu anasafisha, ukuta ukichafuka kidogo tu na sabuni. Wasiwasi wa hali ya juu. Nguo yake ikiingia doa tu anasugua kweli kweli. Wasiwasi wa hali ya juu. Hii si hali ya kawaida, hii ni hali ya mashetani. Unateseka maskini ya Mungu. Basi mtu akiingia chooni, kitone cha maji tu kikimdondokea ataosha tena, si ndoo moja wala mbili, akichukua udhu hata ndoo 50 zinaisha. Wasiwasi, hofu. Kwa hiyo shetani huyu akikuingia katika mwili, kuna baadhi ya mashetani akiingia katika mwili kama shetani ghawas na alwaswas, akiingia na ashiq, basi unakuwa na dhiki na tafrani na hofu sana inapanda juu, halafu unakuwa pia ni mtu wa hasira kupitiliza. Wakati mwingine huna maudhiko, unalia na kitu kidogo kwako una juu. Haya ni matatizo ya mashetani. Tatizo jingine, kichwa kuuma kupita kiasi. We mara nyingine kichwa chako hakisikii hata dawa tena, kinauma pia huko usingizini, na mara nyingi kikikithiri, akionyesha shari zake kinauma upande mmoja mpaka mtu anahisi huku kumevimba. Yani kichwa kinamuuma, ataweka maji, atakunywa dawa zote, lakini kile kichwa kinampasuka kweli kweli. Tena mara nyingine anasikia kinavuma. Haya ni mashetani. Lakini pia kiuno, mgongo, na ukiamka kana kwamba umepigwa, umebeba mzigo mzito, miguu kuwa na ganzi kubwa au kuwaka moto kweli kweli. Hii ni alama za mashetani. Sasa watu wanateseka, wanateseka sana, lakini hizo ndoto za kutisha ndo usiulize. Ndoto za nyoka, ndoto za kuna shetani aitwa Ghawas, akikujia huyu unaona wewe unazama, unazama, au unaota choo kichafu, anakuletea ndoto chafu sana. Huyu ni jinamizi, unajihisi upo kwenye choo alafu choo chenyewe kichafu. Ni dhiki, kwa sababu ukiona hayo usingizini huwezi ukafurahia, na huyu anakusababisha hupati ndoto sahihi. Kwa hiyo ni shetani ambaye yalla safa na shida kubwa kweli kweli, ndugu yangu mpenzi mtizamaji na msikilizaji. Ni mengi, athari zake ni nyingi, lakini pia ni shetani anakubabaisha. Mara nyingine unaona viumbe kama nyoka, unaona mapaka, unakuwa na wasiwasi. Hata watu wakikutizama unasema mtu fulani anamfanyia ubaya, yani una wasiwasi wa kila aina kweli kweli. Lakini ukiwachilia hivyo, kwa wanawake kuporomosha mimba zao mara kwa mara au kutokushika mimba mara kwa mara, kwa kweli dalili zake ni nyingi. Sasa dawa yake hawa mashetani ni moja tu, ndugu yangu Muislamu, hawa ni kusomewa visomo vya arruqya shar'iyya, wapate visomo vya sawa kabisa. Alhamdulillah, Qur'ani na miujiza, na miujiza yake ni endelevu mpaka siku ya Kiyama. Miujiza ya Qur'ani bado hatuwezi kuimaliza. Miongoni mwayo Qur'ani ina uwezo masha Allah, yani kiumbe kama jini ana pawa, ana nguvu kiasi ambacho huwezi kupambana nao binadamu, lakini kwa arruqya ash-shar'iyya, kwa kisomo cha Qur'ani, japo bismillah ikisomwa vile hasa inavyopasa, Basi ndugu yangu Muislamu, mtu hupata nafuu na yule jini hudhalilika kwa kisomo kitukufu cha Qur'anul Karim.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. ويتعلمون ما لا يضرهم ولا ينفعهم. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Kwa hiyo watu hivi sasa wallahi wasikimbilie tena kufanya shirki, watafute walimu wazuri wanaojua kuisoma Qur'an, wanaofuata taratibu, halafu watu wafanyiwe tiba. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآية لقوم يعقلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. وألقي السحرة ساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. إن الله سيبطله. إن الله سيبطله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا مرضت فهو يشفين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. وأتوني مسلمين. وأتوني مسلمين. وأتوني مسلمين. اللهم سخر لها أعداءها كما سخرت الريح سليمان، كما سخرت الريح سليمان ابن داود عليهما السلام. ولينهم لها كما لينت الحديد داود عليه السلام. وذللهم لها كما ذللت فرعون لموسى عليه السلام. وقهرهم كما قهرت أبا جهل لمحمد عليه الصلاة والسلام. الآن خفف الله عنك، الآن خفف الله عنك، الآن خفف الله عنك. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ذلك تقدير العزيز العليم. ذلك تقدير العزيز العليم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. بسم الله لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله ما شاء الله وما بكم من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله يرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن كل عين عائنين. بسم الله يرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن كل عين نفس حسد الله يشفيك. بسم الله يبريك من كل داء يشفيك ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين. اللهم رب الناس واذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم رب الناس واذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار السماوات والأرض. اللهم ابطل هذا السحر بقوتك يا جبار، يا جبار السماوات السبع والأرض مثلهن. اللهم اكفنيهم بما شئت. اللهم اكفنيهم بما شئت. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Lakini pamoja na hivyo pia vile vile wapate na dawa mbalimbali ambazo zimeelekezwa na ulamaa na zile ambazo pia sisi wenyewe tunazifahamu dawa zetu, na kila makabila na kila nchi Mwenyezi Mungu abariki ardhi zao, wana mizizi yao ya enzi na enzi, wazazi ambao au wazee wa zamani walikuwa wakitumia. Tena hao mashetani wana matatizo mengi, wanaleta mpaka mambo ya hasadi na vijicho. Unakuta walimu wa dini, mwalimu maskini alikuwa akisomesha vizuri, mara hivi sasa hata watoto hawaendi tena chuo, mara watoto tena unakuta wale watoto hata wakija hawalipi, mara watoto wanaanza kumchukia ustadhi pamoja na wazazi wao, anabeba chuki ambazo si zake. Na kuna ustadhi wengi tu maisha yao yamekuwa magumu, wana mamlaka misikitini wamefukuzwa na wana elimu nzuri, na asojua jambo anawekwa pale. Ndugu yangu, ni hizo hasadi za majini, kwa sababu jini anaweza akakuhusudu pia kwa sababu ya kisomo chako kizuri, au kwa kutenda kwako ibada vizuri kabisa. Pia shetani anaweza akakuhusudu, akakufanyia ubaya, akakufanyia uadui. Kwa hiyo hawa majini wanatubabaisha. Si majini wote, kuna wengine mashallah ni wazuri wanatenda ibada, lakini wengine ni wakorofi na wanatusumbua, pamoja na uimamu tuliokuwa nao na ushekhe tuliokuwa nao. Lakini unakuta japo si wewe mke wako, japo si mke wako, mtoto wako, jirani yako, mzazi wako. Sasa unakuta mwisho kabisa watu wanaanza kutafuta mahirizi, matalasimu, watu wanaanza kufanya makafara, watu wanaanza kuzungushwa makaburini kwa sababu wanatafuta uzima wao hata katika njia ambazo si sahihi. Sisi tunawaambia ukienda kwa mtu ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tiba zake, inshallah kheri. Hatusemi hutopona, kupona waweza ukapona, lakini tunasema utakuwa umepona kimwili, lakini kiroho utakuwa hujapona kwa sababu umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tumeambiwa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna kitu miongoni mwa ibada za Kiislamu, kuna kitu kinaitwa al-isti'ana, kumtaka msaada Mwenyezi Mungu katika mambo kama haya, wal istighatha, kutaka ulinzi. Ulinzi unapatikana kwake yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ndio maana ulama wa tib wanasema mtu akifanyiwa tiba ya sharia arruqya ash-shar'iyya, akifanyiwa inatakiwa apewe tiba mbili au kinga mbili, apewe kinga ya kimaumbile, apewe tiba, apewe kinga ya kitabia na kinga ya kimaumbile. Tiba ya kitabia, afundishwe kusoma adhkar sabaha wal masaa, dua masnun, adhkari za asubuhi na jioni na dua mbalimbali ambazo alikuwa akizisoma Bwana Mtume Muhammad. Hakuna sehemu yoyote pahala popote katika jambo lolote isipokuwa Bwana Mtume ametupa taalimu ya dua ndani yake. Kwa hiyo mtu inatakiwa muda wote kuna baadhi ya adhkari azisome asubuhi, tasbihi za asubuhi, dua za asubuhi, kwa ajili ya wiqaya ala nafsihi, kwa ajili ya kuikinga nafsi yake. Na tumeoneshwa Mtume alikuwa akijikinga vipi. Yani lengo la ruqya hii ya sharia, mtu anapotibiwa na ruqya anatakiwa atoke daraja ya mwanzo kwenda daraja ya pili kiucha Mungu. Yani mtu kama alikuwa ni, na ndo lengo la kujitibu kisharia. Kama mtu alikuwa tayari kuswala, sasa ambiwe hivi sasa itakiwa wewe uwe khamsu salawati na nawafil ndani yake. Kama mtu alikuwa ana tabia mbaya za umbea, ambiwa sasa hivi sheria inakukataza, ukisengenya, ukiongopa majini watakurejea tena. Na ndo ilivyo hali, kwa sababu kutoka kwa jini katika mwili wa mtu ni ushirikiano kati ya yeye na tabibu wake. Kwa hiyo wakitekeleza masharti, tabibu anayemtibu huyu na huyu anayesomewa, insha Allah Mwenyezi Mungu atatia taufiki yake, huyu shetani atatoka.
Na mgonjwa akishika masharti na afahamishwe masharti hayo, asije akaona amepewa mzigo ambao hauwezi. Na masharti yenyewe ni takwa tu, ni kujipamba na awamil, amri mbalimbali hizi, na akijipamba nayo itakuwa ni vigumu yule shetani kumrejelea. Lakini akipuuza, shetani itakuwa ni rahisi sana kwake kumrejea, na mara ya pili kutoka inaweza ikawa shughuli au asitoke kabisa. Na kuna baadhi ya watu wallahi wana mtihani wa majini hayatoki mwilini kweli kweli, kwa sababu walikosea shuruti hizi. Haya mambo haya si mambo ya kupuuzia, ni watu wawe makini, wafuatilie afya zao. Na mimi natoa wito kwamba majini wana tabia, we ukifa namfuata mtoto wako, yani wanazaliana katika ukoo, na utakuta watu wengi wanaosumbuliwa na hivi vibwengo bwengo, basi babu au bibi alikuwa navyo vitu hivi. Kwa hiyo mtu kama anapenda kizazi chake, don't give up, usikate tamaa, usikate tamaa kabisa, ukasema mimi tayari nishasomewa sasa nishachoka, basi tena Mungu mwenyewe anajua. Hivi utakufa wewe, vitadhuru watoto. Kwa hiyo kama unaipenda your family, familia yako inaokuja nyuma, basi hakikisha ndugu yangu Muislamu unajiweka wewe sawa mpaka nipone, mpaka dakika ya mwisho nitapambana na huu mtihani, untoke mimi uli utoke jumla jamala. Na inawezekana haya ndugu yangu Muislamu mpenzi. Take one, take two. Kwa hiyo kinga ya kimaumbile ndio hizo adhkar, na hapa wanawazuoni wakaongeza vitu vingi katika milango ya tiba. Pia huyu mtu asifuge makucha machafu ambayo hayafai kufugwa, nywele ambazo hazifai kufuga mwilini, na Mtume katuhusia tuondoe nywele hizo kwa hapa na sehemu zingine hizo. Lakini pia vile vile kama ni mwanamke asiunganishe nywele, asiruke suke rasta, asuke kama ilivyoruhusiwa tu, aachane na tabia zote za umbea, masengenyo, na mdomo wake muda wote utumike kuzungumza uungu, kumdhukuru Allah. Mtu anayefanyiwa tiba miongoni mwa kinga yake atoe sana sadaka kwa wingi sana, afunge swaumu, asimame qiyamul layl. Kisha baada ya hapo kuna adhkar mbalimbali na dua mbalimbali ambazo asubuhi na jioni ni dozi yake, azitekeleze, azisome insha Allah. Shetani itakuwa vigumu kumrejea tena katika mwili wake, tabikia story tu, mimi nilishai kuugua vitu hivi tena. Afanye sana istighfar. Lakini jambo la pili, tiba ya kimaumbile. Hii ni tiba ya kitabia, hizo adhkari. Tiba ya kimaumbile ni vyema akawa anatumia dawa, atumie dawa. Dawa ni muhimu sana, walillahi alhamdu. Kwa mfano kama hapa, mashallah, tunazo dawa nyingi sana kwa haya mapepo. Alhamdulillah, tumejitahidi kwa sababu zinawasaidia sana watu, na inshallah sitoona tabu kukutajieni dawa hizi, japo kwa kirama, japo kwa haraka haraka kidogo. Wacha nianze na dawa hii inaitwa Mukhallatun. Hii Mukhallatun ni dawa ambayo ni vidonge, hata kunywa kwake ni kwepesi mukhallat. Lakini katika dawa za kituo chetu hakuna dawa ambayo nimechanganya dawa nyingi ndani yake kama dawa hii mukhallat. Ndani ya mukhallat inamsaidia yule mtu ambaye ana majini wa muda mrefu amekuwa gumu kwake. Hii mukhallat ni dawa pekee ambayo yule ambaye asoshika pia ujauzito au anayehisi kitu kucheza tumboni, mukhallat. Yule anayehisi dhiki na kukaa kitu hapa rohoni inamsaidia. Yani ni dawa inafungua automatically yule mtu ambaye amefungika hedhi, na inafunga automatically yule mtu ambaye hedhi yake ni raqdhatun minashaitan, ana irq, shetani wamemchezea, basi anachomwa sindano, hedhi inamtoka mpaka mtu anaona kizunguzungu. Mashallah, hii itamfavor, itamsaidia sana. Ni dawa, nikizitaja dawa zake nafikiri tutakesha, lakini wallahi nimejitahidi sana kuichanganya dawa nyingi kweli kweli ndani yake. Mashallah, ni vidonge tu na mtu yoyote anaweza akatumia, kwa sababu ni dawa baridi, awe mjamzito, awe na ulcers, awe na nini. Hii mukhallata, aliyefungika kifungo, mwenye uchawi wa kurogwa, mwenye majini ya kichawi, kufunga na kufungua hedhi, hata yaloandikwa hapa ni machache.
Lakini tungeandika maradhi inayoyatibu tungekesha. Mukhallatu. Hii dawa nayo pia imechanganywa vitu vingi sana, ni bakalhat, nayo inasaidia majini kweli kweli. Hii nayo ni dawa ambayo masha Allah, mtu mwenye sihiri kama iko tumboni ni lazima aendeshe kidonge kimoja tu, lakini masha Allah itamtolesha uchawi kweli kweli katika tumbo lake. Ni dawa ajibu sana, inaitwa hububia. Lakini pia kuna hii sihiria ashqiya powder. Kwa kweli haya mafuta watu wengi wanayapenda kwa sababu katika dawa zote hii hasa ndio imesomewa. Hii sihiri massage sore, mpaka baadhi ya watu wasema kwa nini usitengeneze chupa kubwa, na mimi nilitamani hivyo, ila imechanganywa mafuta mengi na vitu ambavyo ni gharama, ni gharama sana, na jinsi yalivyo haya ni mafuta ambayo kwa kweli tushawahi kuelezea vitu vyake ambavyo ndani vinawekwa, lakini haya mafuta si ya kukosa. Mtu akose baadhi ya dawa, lakini haya mafuta hata mtu akiji, hasa yule mwenye dhiki, mtu nikiambia yuko mbali, yuko hivi, yuko hoi, hajaweza kufika, namtumia tu haya mafuta, ambia inshallah atumie haya mafuta atajisikia vizuri, akipata nafasi aje tena kwa ajili ya kumchomoa huyo mdudu anayemsumbua. Na hii sihiria ashqiyu poda ni dawa ya muda mrefu sasa, ina miaka 4 bado inafanya vizuri na inazidi kuboreshwa kila kukicha, na ni dawa mashallah watu wameitolea ushuhuda sana kwa kupata choo vizuri, lakini pamoja na kulinda mimba ambazo nyingi zimeharibika. Hii yule mtu ambaye anabeua, ana shetani kama kiganga, itakiwa atapike uchai wake. Hii ni dawa ya kujifukiza pia vile vile, na hii ni dawa ya kujifukiza kwa kuoga ndani ya maji. Mtu ambaye ni vigumu na si mwepesi kufika hapa anaweza akachukua hii safu yote ya dawa, kwa kweli itamsaidia sana. Lakini yule mtu ambaye ana uwezo wa kufika hapa, basi ni vyema afanyiwe ruqya ya sharia, asomewe hasa, kisha baada ya hapa apewe na hizi dawa zake hizi. Hizi dawa mara nyingi tuna tabia tukizitambulisha dawa za mashetani tunasema kuna robo dozi, kuna nusu dozi na kuna dozi kamili. Tukisema robo dozi, ili ndugu yangu unapohitaji kuagiza usipate shida, robo dozi ni dawa ya kufukiza na kuoga, ni dawa ya kunywa pamoja na haya mafuta makali. Hii hapa ni robo dozi, zinakuwa dawa tatu. Tukisema nusu dozi, tunaongeza na hii ya kufukiza lakini ya kuchoma kwa ajili ya kutapisha uchawi na kuondosha hasira. Mwenye hasira anatakiwa na kuhisi dhiki atumie sana hii dawa, inaitwa Ibtalu Sihr. Hii hapa sisi tunasema hizi dawa nne ni nusu dozi. Tukisema dozi kamili, dozi kamili zinakuwa dawa nne, tunaongeza ya tano, tunaongeza ya sita, tunaongeza ya saba. Sorry, kuna dawa moja tunakuomba utuletee. Tukisema dozi kamili, kuna dawa nyingine hii inakuwepo ndani yake ambayo inakuwa wiqaya tu jini. Hii wiqaya tu jini inakuwa dawa 2, 4, 6, 8. Hizi pisi 8 hizi za dawa hii tunaita ni dozi kamili. Kwa hiyo robo dozi tumeona ni chupa 3, nusu dozi ni chupa 4, dozi kamili ni chupa 8. Hii hapa ndo mtu anakuwa amechukua dozi kamili. Hii ya 8 hii wiqaya ni kwa ajili ya kinga ndani ya nyumba au shambani au kwa ajili ya biashara pahala popote pale. Kwa hiyo kutokamana na hali ndo kama hii, ndugu zangu wapenzi watizamaji, hii naona ndo ikramu yangu na mazungumzo yangu ya leo. Inshallah service hii inapatikana duniani kote, ni popote ulipo tuna uwezo wa kukutumia hizi inshallah dawa zikakusaidia na zitakusaidia. So kila dawa kwa kweli haikukurupukiwa tu kutengenezwa. Hizi ni elimu na ni elimu ambazo alhamdulillah zinatufaa, zinatusaidia sana.
Ni dawa ambazo hata mimi binafsi japo sina dhara, lakini kuzitumia ninapenda na Mwenyezi Mungu anihifadhi, lakini ikitokea tatizo basi nami nitatumia hizi hizi dawa. Ni dawa ambazo mara nyingi hata nikimpata mgeni kama rafiki yangu, ndugu yangu, kama nitampa zawadi basi huwa napenda kumpa dawa hizi kwa sababu pia ni kinga. Kwa hiyo hata mtu mzima anaweza akatumia ambaye hana shida yoyote. Sambamba na hilo, insha Allah, kituo chetu kipo ndani ya nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni Rozana. Namba zetu ni nyingi zinapita hapo chini na kila dakika kadhaa zinapita. Tunayo mitandao takriban yote. Kwa hiyo insha Allah, na hiyo mitandao takriban yote tunapatikana sisi WhatsApp, tunapatikana pia Imo, tunapatikana pia kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo una uwezo ukatupigia WhatsApp, unaweza ukatupigia Imo insha Allah. Na baadhi ya vipindi hata Instagram tumetupia kwa ajili ya watu huduma kuwafikia. YouTube ndio hivyo, utaandika Othman Michael Online TV. Ni vizuri ukasubscribe ili ukawa unapata at least kile ambacho tunakitoa insha Allah khair. Lakini pia kuna azma ambayo iko na insha Allah itaanza pengine baada ya Eid al-Hajj. Mpaka leo tuna siku pengine takriban 18 itafikia Eid kubwa, Eid al-Udhiya. Idi hii insha Allah ndani ya siku kama 5 tutafanya safari ya mkoa wa Tanga, na tukifika pale insha Allah tutafanya viraati, tutafanya visomo mbalimbali na tiba za sunna tutaendesha insha Allah, kama kusaidia wenzetu waliokuwa mikoani, vijijini. Hawatakuwa tu kila kitu free of charge, kwa sababu bado pawa hiyo hatuna, lakini angalau kwa kutozwa thamani ndogo, na wala si kwenda kwa ajili ya kutengeza fedha, kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa sababu msaada wa kuwasaidia tunao sisi, na tutakuwa wabora wao, kwa sababu khairun nas manfaahum. Lakini pia tukirudi insha Allah tutafanya ziara mikoa tena kama Singida. Lakini pia tukirudi insha Allah, nimeazimia wakati nilivyoenda kinyemela nyemela katika nchi ya Kenya upande wa Mombasa, nimepata tarhib, makaribisho mazuri kweli kweli, yamenitia tamaa. Insha Allah nitaangalia hali na sharti ya nchi yao dhidi ya COVID-19 kama imetulia tulia, na kama kuna ingilika pia tutatoa taarifa, tutaingia huko. Lakini pia nimefarijika kwa baadhi ya watu ambao wamenikaribisha katika nchi ya USA pamoja na Oman. Ni muda na bado wanarejea tena, na hata hivi karibuni pia nimepewa wito wa Oman tena. Kinacholeta mtihani ni haya maradhi ya COVID, lakini insha Allah nafikiri nitaanza hapo USA. Nikimaliza hii mizunguko naweza nikaenda hapo USA na Oman pia insha Allah. Lakini pia kwa mwaka mwingine ujayo iko azma pia ya kutembelea nchi yetu pendwa takatifu Makkah Mukarrama pamoja na Madina Munawwara. Inshallah tutaingia katika mji huo kwa ajili ya ibada ya hija, lakini sambamba na hilo lazima tukifika pale tuthubutu kufanya chochote katika kazi za Bwana Mtume, angalau hata takrima kwa mahujaji ya cupping sunna, hijama shaharia, watu watapata pia hijama insha Allah. Angalau na sisi siku ya Kiyama tuseme miongoni mwa mambo ya Kiislamu tumefanya kwa haji hijama sharia. Kwa hiyo pia insha Allahu khairi, hayo yako na mbeleni yatapangiliwa vizuri sana. Ama kwa hapa kwetu hatuna hofu, na msitishike kwa hizi safari nilizozitaja, tutaagana, lakini mara nyingi nakuwepo sana, mara nyingi niko hasa anytime. Hatuna off, hatuna Jumapili mosi wala Jumapili, na ni siku zote sisi tupo katika matibabu. Muda wetu ni kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku, lakini saa 1 mpaka saa tirisi 12 Ni masala ya arqia na visomo mbalimbali. Ama mpaka 2 usiku kwa ajili ya kuchukua tu labda dawa mtu ya kujifukiza, amradhu batnia, madonda ya tumbo kidogo, dawa za nguvu za kiume, huo muda ndo umekaa. Na ni siku zote tuko insha Allah. Lakini pia mtu akija hapa kwetu hahitaji kuweka appointment, kwa sababu tunajitahidi kucheza na watu ili watu wasiwe kwa majority. Na wale watu ambao ni wasanii, ni viongozi, ni makaimu sehemu zao, wasiwe na wasiwasi. Stara ipo nzuri, wala si sehemu ya kuja kila mmoja sasa. Hapana, kuna mtu mpango maalum na kuna sehemu yake mtu ya tiba maalum. Kwa hiyo mtu akija na familia yake, hadhi yake itabaki pale pale. Tunajua kwamba kuna baadhi ya watu hawapendi public, wanataka mambo yao private, na hiyo ni bora zaidi. Na alhamdulillah, kituo ambacho tupo au jengo ambalo lipo, utafikiri lilijengwa na hao wajenzi kwa ajili yetu, kwa sababu kila sekta inajitegemea. Kwa hiyo kila sehemu ni makhfia. Kwa hiyo utakuja, hakuna atakaye kujua umefuata nini, kama umekuja kufanya tiba au kumuona Sheikh Uthman. Na taratibu zetu sisi ni nyepesi, ni rahisi mno, ni rahisi mno. Na watu wamesema ya kusema, tukienda kwa Sheikh Uthman kumuona 100,000, hakuna kitu hicho. Gharama ni ndogo na sioni haja, aibu kuitaja, ni $1 ili kutuona sisi. $1 ni sawa na 2000 ya shilingi kwetu sisi, 2000 tu. Na hii 2000 imewekwa kwa hekima maalum, upate ile fomu, tupate maelezo yako. Lakini fomu ndio itauzwa 2000, si karatasi pengine hata shilingi 100 tu. Lengo lake hapa, kuna baadhi ya watu hana haja kuja wala hajafuata mambo hayo. Mwingine anaweza akaja lengo lake aje kufanya zogo tu na story na watu wapo kazini. Kwa yule mtu ambaye amekuja tu, sio safari rasmi, hii itakuwa ni kikwazo kwake. Kwa hiyo kutuona sisi ni watu rahisi sana, na sidhani kwamba utakuja usinikute, itokee bahati mbaya kweli kweli, itokee bahati mbaya kweli kweli. Ama alhamdulillah, vijana wazuri wa kutosha wa visomo tunao, nikiwemo na mimi mwenyewe mstari wa mbele inshallah. Ukisomewa na vijana wangu kana kwamba nimekusomea mwenyewe, na tuna taratibu ya kukuuliza tiba uliofanyiwa umeridhika. Si visomo peke yake, kuna mambo mengi ndani yake. Fuatilia kituo chako, kiombee dua kituo chako, kiwanusuru waja wa Allah, kitende haki, kitekeleze sunna, kiweke stara, kiepuke ghushi na rushwa, kiwe kina uadilifu, kiwe kina uaminifu kituo hichi dhidi ya wanawake za watu, dhidi ya mabinti za watu, dhidi ya mali za watu, na kifanye mambo yote kwa tiketi ya uchamungu, na kiwe ni sababu kituo hiki watu kuipenda dini. Lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atumegee shifaa, atumegee shifaa, watu tukiwashika vichwa vyao wapone insha Allahu taala. Tunakushukuruni sana kwa kuchukua muda wenu ndugu zetu Waislamu. Tunafuatilia insha Allah kheri comment zenu kuhusiana na ushauri wenu. Asanteni sana, na nina imani hakuna mtu mmoja peke yake anaweza akanyanyuka. Pia ushauri wa ulama, ushauri wa mashekhe mbalimbali na wapenzi wanaotufuatilia wanatutoa hatua moja kwenda hatua nyingine kubwa zaidi. Tuombeeni dua, tuombeane dua. Tunakupendeni sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli mimi mtu akija hapa akinipa takrima yake halafu akapona maradhi yake, basi huwa ninafurahi. Lakini kule kupona kwake na enjoy, ninafurahi kuliko hata akinipa chochote kitu. Inshallah, karibu sana katika kituo chetu. Niseme hivi, wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi.